Haleluya, haleluya. Yes, ninawasalimu katika jina la Yesu. Hicho ni kitu gani? Unaweza ukaketi mahali ulipo. Ni kitu gani? Yes. Amen. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Nikukaribishe katika ibada ya leo. Tumeanza kwa muda umeenda kidogo, lakini natamani tukasemezane kwa dakika chache, tukaseme kile, tukajifunze kile ambacho Mungu ametupa kukitenda. Karibu mgeni, karibu kila mmoja. Mungu awabariki sana. Yes. Mungu ametupa neema ya kufanya semina ndani ya siku 6. Haleluya. Yes. Mungu ametupa neema ya kufanya semina ndani ya hizi siku 6, kuanzia leo Jumatatu mpaka siku ya Jumamosi. Na hii semina Mungu ametupa maelekezo maalum. Inakwenda kwa jina la kufufua vitu vilivyokufa. Mwambie jirani yako kufufua vitu vilivyokufa. Hiyo ina shida gani? Mwambie jirani yako kufufua vitu vilivyokufa. Kwa hiyo Mungu ametupa neema hiyo. Twende na kichwa cha somo kinachosema kufufua vitu vilivyokufa. Na of course hatukuwa na ratiba yoyote ndani ya wiki hii ya kuweza kufanya ibada hiyo, lakini napenda kuheshimu maelekezo ya Mungu. Chochote ambacho Mungu anaelekeza, it means kuna maana kwa nini ameelekeza. Haleluya. Na mimi niseme kila mmoja ambaye umefika leo, ni ombi langu ya kwamba Mungu akafufue vilivyokufa kwenye maisha yako. Basi andika kichwa cha somo kinasema kufufua vitu vilivyokufa. Kufufua vitu vilivyokufa. This is our title ambayo Mungu ametupa ili tuweze kutembea nayo. Kufufua vitu vilivyokufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kupoteza muda, naomba niseme jambo moja. Ninaposema kufa, ili sio neno geni nalitamka. Kila mtu hapa anajua nini maana ya kufa. Kila mtu anajua nini maana ya kifo. Haleluya. Kifo hakitengenezwi na tukio, ila kifo huwa kinatengenezwa na roho nyuma yake. Kifo hakitengenezwi tu na tukio kwamba huyu mtu ametutoka, ila huwa kinatengenezwa na roho nyuma yake. Kuna mtu anajiuliza ninasema nini? Nataka niseme jambo moja. Kitu chochote kinachoishi, kitu chochote chenye uzima, ina maana kitu hicho kina roho. Na hicho kitu ili kiweze kufa ni lazima roho iweze kukitoka. Roho ikiondoka juu ya hicho kitu, maana yake hicho kitu hakina uzima tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alikuumba wewe mwanadamu kwa sura na mfano wake, kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 27. Mungu anasema na tumfanye mtu kwa sura Na mfano wetu, wakatawale ndege wa angani, samaki wa majini na viumbe vya nchi kavu. Sisi tuliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, ndivyo Biblia inavyosema. Sasa sijajua umewahi kujiuliza kama tuliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Sio sura hii ambayo tuko nayo mwilini, sio sura hii ya mtu anakomwe, sio sura hii ya mtu ni mfupi. Hapana, sisi ni mfano na sura ya Mungu katika roho. Mwambie mwenzako katika roho. Sisi katika roho tumeumbwa kama Mungu. Mungu anasema katika Zaburi, halali wala asinzii, na ndivyo roho ya mtu huwa ilali wala isinzii. Mungu alivyojiweka na ndivyo amemweka mwanadamu kuwa kama yeye. Mungu hajawahi kusinzia wala kulala, na roho yako haijawahi kusinzia wala kulala. Ndio maana ukilala usiku huwa unajiona unazulula. Ukilala usiku huwa unajiona umeenda kwenu wakati mwili uko Dar es Salaam. Huwa unajiona umerudi Malawi wakati mwili uko Dar es Salaam. Huwa unajiona uko Singida wakati mwili uko Dar es Salaam. Huwa unajiona uko airport wakati mwili uko sehemu nyingine. Kwa nini unajiona kule? Kwa sababu roho yako iko hai, roho yako bado inaishi. Ili mwanadamu aweze kufa, huwa kuna tukio linaitwa kutengana kati ya roho na mwili. Sema roho na mwili. Ili uweze kufa, manake roho na mwili wako vinataka. Mwanadamu alivyoumbwa, Bwana Sanders, ulipo hapo upo katika sehemu tatu. Una roho, una mwili, una nafsi. Kuna mtu anajiuliza ninasema nini? Mwili ni nini? Mwili ndio hili ganda la nje. Mwili ndio hilo ganda lako la nini? La nje. Tunaita ganda au nyumba. Roho ni kile kilichoko ndani yako. Unanisikia vizuri? Nafsi, kwenye nafsi ndio kumejaa utashi, kumejaa maamuzi, kumejaa hisia. Ukiona mtu ana hisia, ukiona mtu anaamua, ukiona mtu ana akili, akili yake iko kwenye nafsi. Kwa hiyo ukikuta mtu yoyote amepungukiwa na akili, ukikuta mtu yoyote amepungukiwa na akili, ukikuta mtu yoyote anaamua vibaya, anachagua vibaya, ana hisia mbaya, basi huyu mtu amefunikwa kifungo cha nini? Cha nafsi. Lakini roho ndio iko ndani sasa. Mwili wako huo umebeba roho. Kwa hiyo siku Mungu akitaka kukuchukua, hana shida na huo mwili wako. Mungu anamwambia Adamu, anasema mavumbini ulitoka na mavumbini utafanyeje? Utarudi. Mwili wa mwanadamu umetokana na ardhi. Ukitaka uelewe hivyo, jisugue hivi dakika 5, utajua kinachokutoka. Mwili wa mwanadamu umetokana na ardhi. Kwa hiyo Mungu hana shida na mwili wako. Mungu huwa ana shida na roho yako. Mungu huwa ana shida na nini? Na roho yako. Ndio maana unasikia huyu mtu amekata roho, huyu mtu ametutoka. Roho yako inapoondoka duniani, ndipo pale sasa unasikia mtu mapigo yake ya moyo yakoma. Ndipo pale unasikia mtu sasa ameanza kuwa wa baridi. Ukikutana na maiti yoyote bado ni ya moto, huyo mtu hajafa. Huyo mtu amechukuliwa msukule. Haleluya. Kuna zile maiti wanasema mtu amekufa na watu wanaenda kuzika, marehemu wanamuaga anatoa jasho. Marehemu wanamuaga eti damu zinatoka puani. Huyo sio maiti, hapo kuna mazingaombo. Kwa hiyo mtu akifa huwa ni kitendo cha roho kumtoka yule mtu. Roho yako ikikutoka ndipo tunaita umekufa. Wewe huwezi kuishi pasipo roho. Wewe huwezi kuishi pasipo roho. Maandiko yanasema Mungu alipomuumba mwanadamu akamfinyanga, akampulizia pumzi ya nini? Ya uhai. Ile pumzi ya uhai, lile neno pumzi ya uhai, lile pumzi ya uhai ndiyo roho. Ina mama wewe hapo unavohema, unavuta hewa na kuingiza hewa, ni kitendo cha nini? Hiyo ndo roho yako. Ikitoka manake huwezi kuhema tena. Hebu sema asante Mungu kwa kunipa uhai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo sisi tunaishi au sisi tunaishi kwa sababu tuna roho. Roho ikikutoka hauwezi kuishi tena. Roho ikikutoka daktari hawezi kukuamsha tena. Watatumia mbinu zote, watatumia namna zote. Roho ikitoka hakuna mjadala tena. Lakini huwa kuna jambo ambalo mtu anaweza akaumwa, akapitia magumu, akapitia hali ambayo ni tata sana, lakini kama roho haijamtoka huyu mtu ataishia kuwa hai hata kama anaumwa. Kwa nini mtu anakufa? Ni kwa sababu roho imetengana na mwili, roho imeondoka kwenye mwili wake. Kwa hiyo sasa kila kitu kwa mujibu huo, kila kitu kinachohitaji kuishi kinahitaji roho. Chochote kinachohitaji kuishi kinahitaji roho. Ili wewe mwanadamu uweze kuishi unahitaji nini? Unahitaji roho. Ili biashara yako iweze kuishi inahitaji roho. Ili ndoa yako iweze kuishi inahitaji roho. Ili kampuni yako iweze kuishi inahitaji roho. Kwa sababu roho, kwa mujibu wa maandiko, inasema ya kwamba roho ndiyo itiayo kitu uzima. Pasipo roho kitu kimekufa. Kwa hiyo jambo lolote unaloliona limekufa, ina maana roho ya hicho kitu imeondoka. Jambo lolote unaloliona limekufa, ina maana roho ya hilo jambo limeshaondolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mtu afya yake imekufa, ina maana roho ya afya. Ukiona mtu ni mgonjwa leo, ina maana roho ya afya ilishaondolewa. Amewekewa roho ya mauti, roho ya magonjwa. Haleluya, haleluya. Nataka leo tukashughulike na kila roho ya mauti katika jina la Yesu. Shika tu. Nataka leo tukashughulike na kila roho ya mauti kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mada yetu inasema kufufua vilivyokufa. Kwa hiyo Bwana Sanders, vitu vinaweza kufa. Vitu vinaweza kufa. Kila mtu hapa anaelewa kwamba mwanadamu pia anaweza kufa. Kama watu wanakufa, basi hata vitu vinaweza kufa. Kama mwanadamu anaweza kufa, basi biashara pia inaweza kufa. Kama mwanadamu anaweza kufa, basi ndoa pia inaweza kufa. Lakini let me tell you, vitu havifi kwa bahati mbaya. Ukiona mtu anaishi hapa duniani, anaona yote yanayomtokea kwamba ni bahati mbaya, huyo vijana wanapenda kusema huyo ni fala. Lakini mimi nitatumia neno tu la ustaarabu, huyo ni mjinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna bahati mbaya duniani. Lolote unaloliona limekupata limepangwa na mtu. Lolote unaloliona limekupata kama si Mungu, basi limepangwa na mtu. Lolote unaloona limekufikia kama si Mungu, basi limefanyeje? Limepangwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inasema roho ndiyo itiayo uzima. Ina maana ili kitu kiweze kuwa kizima kinahitaji roho. Ili ndoa yako iwe nzima, Bwana Sanders, inahitaji roho. Roho ya ndoa ikiondoka nyumbani kwako ni siku chache mnaachana. Niamini mimi. Roho ya biashara ikiondoka kwako ni siku chache unafilisika. Roho ya kile kitu ikiondoka kwako ni siku chache unapata nini? Kinakufa, kinaharibika. Sema kinaharibika. Sema kinaharibika. So Mungu ametupa siku ya leo tuweze kuitumia kwa ajili ya kurejesha vitu vilivyokufa. So listen to me. Sitotaka niongee sana. Nataka tuingie kuomba. Nataka tuingie kuomba. Leo ni kama utangulizi tu. Leo ni kama utangulizi, lakini mada inasema kufufua vilivyokufa. Ukiona kazi yako imekufa, usifikirie ni bahati mbaya. Wewe endelea kusema bahati mbaya. Kuna watu wamekaa mahali wanasuka mpango. Kuna watu wamekaa mahali wameua akili ya mtoto wako. Kuna watu wamekaa mahali wamemtumia mtoto wako uchizi. Wewe unasema tu imetokea tu bahati mbaya kwa sababu ya tukio fulani. Tukio hilo lilikusudia ili likuwekee galasha kwenye ufahamu wako uweze kujua kwa sababu ya tukio, lakini vitu huwa vinapangwa. Mambo huwa yanakuwa yamepangwa kabisa. Huyu mtu kitamkuta hiki tarehe hii apatwe na jambo fulani. Huyu mtu kitamkuta tarehe hii ataenda barabarani, kuna gari litatokea litamgonga.
Wanampanga mpaka dereva atakaye kugonga. Alo, vitu havitokei kwa bahati mbaya. Sijui namfungua mtu hapo. Ukiwa unaishi kwenye dunia hii, unahisi kila kinachokukuta ni bahati mbaya, wewe umelogwa, hauna akili. Hakuna bahati mbaya. Everything kimepangwa. Kila unachokiona kimepangwa mahali. Hebu sema kimepangwa mahali. Rudia tena, sema kimepangwa mahali. Kwa hiyo sasa roho ndio inayotia uzima. Kwa hiyo kama roho haipo kwenye kitu kinakufa. Sasa usiangalie tu kwa ajili yako, usiangalie tu kwa ajili ya mwanadamu. Hata kazi unayoifanya inatakiwa iwepo roho kwenye hiyo kazi, roho ya uzima. Kama hakuna roho ya uzima, ndo hapo nashangaa unafanya kazi kubwa lakini kazi ya bure. Wanasema kazi ya kuchosha. Kazi kubwa unapokea mshahara 20,000 na unajisifia kabisa eti nafanya kazi. Wakikupigia simu kwenu unasema samahani, nitakurudia niko kazini. Wewe na bosi wako nendeni mkatafute kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe na bosi wako nendeni mkatafute kazi. Kuna vitu haviko sawa hapa. So kwa mujibu wa Yakobo 2:26 inasema, maana vile mwili pasipo roho umekufa, hivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Anajaribu kutuonyesha kumbe mwili pasipo roho huwa unakufa. Kwa hiyo Sunday si watu hawafi kwa bahati mbaya, ni mpaka roho imemtoka. Ndio maana tunasemaga mwili wa marehemu, kwa sababu marehemu hayupo hapo, ni ile roho iliyoondoka. Tunaenda kuuzika mwili wa marehemu, kumbe kuna mtu mwenye huo mwili na hayupo, ndio huyo ametutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. So mafanikio ya mtu yoyote hayawezi kuonekana kama roho yako haijafanikiwa. Ili uweze kuwa tajiri, ili uweze kufika pale unapohitaji, unahitaji kuifanikisha roho yako kwanza. Halo, roho yako inatakiwa ifanikiwe kwanza. Ndoto unazoziota kila siku, unakimbizwa kwenye madaraja, unakimbizwa usiku wa manane. Ndoto unazoziota kila siku, umerudi shule ya msingi, haziwezi kunishangaza. Ndio maana kiwango chako cha maisha bado kiko chini. Kwa hiyo vitu unavyoviota, mambo unayoyapitia kwenye ndoto yanaamua maisha unayoyaishi. Sijui kama namfungua mtu hapa. Halo, maisha yetu ili yaweze kustahimili, in order for everything to sustain vile tunavyohitaji, unahitaji kuwa na uzima. Unahitaji kuwa na uzima kwenye ndoa yako, ndoa idumu. Unahitaji kuwa na uzima kwenye mwili wako ili uwe na afya. Ili uwe na afya unahitaji roho ya nini? Ya afya. So kwa kuwa ni utangulizi, sitataka tupoteze muda sana. Kwa kuwa ni utangulizi siku ya leo, I wanted to describe this, nitaka nielezee tu, ni define uweze kuelewa kwamba kumbe vitu havifi kwa bahati mbaya. Vitu vinakufa kwa sababu vimepangiliwa. Vitu huwa vinaondolewa kwa sababu vimepangiliwa. Ni wewe tu ulijidanganya kwamba wachumba wanatuacha bure. Hata wachumba wanapokonywa ni watu wamepanga upokonywe mchumba. Haleluya. Haleluya. Nataka tukashughulike na hili jambo katika jina la Yesu. Vitu vilivyokufa kwenye maisha yetu viturejee. Sijajua umeuliwa na vitu gani, umepoteza vitu gani kwenye maisha yako, lakini kwa siku ya leo nataka tuanze kama introduction. Nataka leo siku vitu vyote vilivyoondoka viturejee. Vitu ambavyo vimeibiwa kwenye maisha yako virejee. Mvuto ambao umeibiwa kwenye maisha yako urejee. Kazi ambayo imeibiwa kwenye maisha yako irejee. Kampuni iliyoibiwa irejee. Vitu vyovyote ambavyo vimechukuliwa, vimekufa. Muda mwingine vinaweza kuwa vijaibiwa ila havifanyi kazi. Una vitu kabisa, una miradi, una makampuni, una majumba, lakini vitu havifanyi kazi. Unashangaa una majumba, una vitu, unafanya mambo lakini hayafanyi kazi. Una nyumba za kupangisha lakini hazipati wapangaji.
Una magari ya kuendesha lakini yamekufa. Una mashamba ya kulima lakini mazao hayakui. Una biashara za kufanya lakini unapata hasara. Kuna kitu hakiko sawa hapo. Ndio maana nimekuja leo ili tukafufue katika jina la Yesu. Ndio maana tumekuja leo ili tukafufue katika jina la Yesu. Yale yaliyokufa kwenye maisha yetu yafufuke kuanzia leo. Yale yaliyouliwa juu ya mtaa huu yakafufuke kuanzia leo. Yale yaliyoondolewa juu ya maeneo haya yakafufuke kuanzia leo. Yale ambayo yalikuwa yamepigwa roho ya mauti leo yakapate uzima tena katika jina la Yesu. Nataka nikuache tu na neno moja kwa haraka haraka. Mathayo 10:8. Mathayo 10:8, maandiko yanasema, Yesu anatuagiza, anasema pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepewa bure, toeni bure. Mimi nakazia hapo kwenye pozeni magonjwa, fufueni wafu. Mimi nakazia kwenye kufufua wafu. So hapa haijalishi tu kwa sababu ya mtu aliyekufa, lakini kazi ya mtu inaweza ikafa, lakini nyumba ya mtu inaweza ikafa, lakini ndoa ya mtu inaweza ikafa, lakini afya ya mtu inaweza ikafa. Japo huyu mtu anaendelea kuishi, roho haijamtoka, lakini afya ilishakufa. Japo huyu mtu anaendelea kuishi, mambo yanaenda, lakini kampuni zake zilishakufa, ofisi zake zilishakufa, biashara zake zilishakufa. Leo Mungu anataka tudili na roho ya mauti iliyoua vitu kwenye maisha yetu, iliyoua vitu kwenye maisha yetu, ili vikarejea kwenye nafasi yake. Na baada ya kurejea kwenye nafasi yake, tukaanze kutembea sawasawa na Mungu alivyotukusudia katika jina la Yesu. Tumeagizwa kwamba tufufue vilivyokufa na vitafufuka. Ni ombi langu kwamba leo kama kuna kilikufa kwenye maisha yako, hiyo ndoa iliyokufa kwenye maisha yako, kazi iliyokufa inaenda kufufuka upya tena kwa jina Yesu. Inaenda kufufuka upya tena kwa jina Yesu. Vipawa vilivyokufa vinaenda kufufuka tena kwa jina Yesu. Nyota zilizokufa zinaenda kufufuka tena kwa jina Yesu. Afya zilizokufa zinaenda kufufuka kwa jina Yesu. Haleluya. Haleluya. Sasa ukisoma ile Ezekieli 37 mstari wa 7. Ezekieli sura ya 30 na ngapi? 37 mstari wa 3, sorry. Mstari wa 3 inasema, akaniambia mwanadamu, je, hii yaweza kuishi? Nikajibu, e Bwana, wewe wajua. Ezekieli 37 mstari wa 3. Funua hapo. Ezekieli 37. Ezekieli 37. Ezekieli 37 kuanzia mstari wa 3 inasema hivi, akaniambia mwanadamu, je, hii mifupa yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe. Akanambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, sikieni neno la Bwana. Hebu sema, enyi mifupa mikavu. Sema, ewe ndoa kavu, ewe uchumba mkavu, ewe afya kavu, ewe biashara kavu, sikia neno la Bwana. Sikia neno la Bwana. Akasema, ukienda ile mstari wa 5 anasema, Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama nitaitia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama ili iwe juu yenu na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mifupa kwa mfupa mwenzie. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikaotea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini hakuwepo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, uitabirie upepo mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, Njoo kutoka pande za nne, e pumzi, uwapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Hebu sema jeshi kubwa mno. Mungu alimwambia nabii Ezekieli, akampeleka kwenye bonde lililokuwa limejaa mifupa mikavu. Akamuuliza, je, hii mifupa inaweza kuishi? Ezekieli akamuuliza Mungu, akamwambia, Bwana unajua mwenyewe. Kwa maana yake yeye haelewi. Mungu akamwambia, basi itabilie mifupa hii itaweza kuishi. Na unapoenda kuitabilia, usiitabilie tu from nowhere, uitabilie kwa neno la nani? Uitabilie kwa neno la nani? Kwa neno la Bwana. Ukaseme hili na hili na hili na hili, na utakaposema basi hiyo mifupa itaanza kuota nyama. Ikianza kuota nyama, mishipa itarudi. Ikirudi mishipa, mwisho wa siku utaipa pumzi na wale watu watasimama tena. Haya ya. Maandiko yanaanza kutuonyesha kumbe Mungu anaweza akaachilia mamlaka ya kufufua vitu ambavyo vilikuwa vimekufa. Kwa neno lake vikaishi tena, kwa neno lake vikasimama tena, kwa neno lake vikarejea tena, kwa neno lake vikaenda kwenye nafasi yake ya mwanzo tena. Ndivyo Mungu ametupa hilo neno siku ya leo. Ndivyo hivyo Mungu ametupa hilo neno siku ya leo. Tukashughulika ndani ya hizi siku sita, vile vilivyokufa kwenye maisha yetu, vile vilivyokufa kwenye ndoa zetu, vile vilivyokufa kwenye makampuni, vilivyokufa kwenye nyumba, vile vilivyokufa mahali popote, Mungu anasema vikaishi tena, anasema vikaishi tena, anasema vikaishi tena. Kwa neno la Bwana vitaishi. Hebu sema katika jina la Yesu. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Hebu sema katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, sema ninasimama kama nabii wa zamu. Sema ninasimama kama nabii wa zamu. Sema kila kilichokufa kwenye maisha yangu, sema kila kilichokufa kwenye ndoa yangu, kwenye nyumba yangu, sema e Yesu, kwa neno lako ulisema ya kwamba fufueni wafu, nami ninafufua vitu vilivyokufa, nami ninafufua mambo yaliyokufa kwenye maisha yangu, yafufuke leo, yafufuke leo, yafufuke leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yafufuke leo kwa jina la Yesu. Hebu anza kuomba sasa, hebu anza kuomba, mwambie Bwana, nifufulie vitu, ninafufua vitu vyote vilivyokufa kwenye maisha yangu. Hata kama hujui kuomba, wewe viseme tu, wewe viseme tu, unapovihitaji vifufuke katika jina la Yesu. Hebu chukua mic, anza kuomba, chukua mic, anza kuomba, chukua mic, anza kuomba. Radojete lanika pariate zete.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako saa huu, ninafufua kila kitu kilichokufa kwenye maisha yangu, maana neno lako linasema umetupa neema ya kufufua kila kilichokufa kwenye maisha yetu. Nami kwa jina lako Yesu Kristo, nami kwa jina lako Yesu Kristo, ninafufua ndoa ya mama yule iliyokufa kwa miaka mingi, ninafufua kazi ya baba yule iliyokufa kwa miaka mingi, ninafufua elimu ya baba yule iliyokufa kwa miaka mingi, kila kilichokufa kwenye maisha yao, ile biashara iliyokufa, ile ndoa iliyokufa, ile maisha iliyokufa, ninafufua, ninafufua, ninafufua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Zile nyumba zilizokufa kwa miaka mingi, ile kazi, ile biashara iliyokufa kwa miaka mingi, Baba, ninafufua kwa jina lako Yesu, ninafufua kwa jina lako. Ulikufa kwa ajili ya uzima wa maisha yetu, ulitoa uhai wako kwa ajili ya maisha yetu, nami kupitia jina lako Yesu, nami kupitia damu yako Yesu, ninafufua kila biashara ya mtu wa mtaa huu, ninafufua ndoa za watu, ninafufua kazi za watu, ninafufua familia za watu, ninafufua nyumba za watu, kila njia iliyokuwa imefungwa, kila njia iliyokuwa imesukasukwa na misukosuko, Baba, leo ninaifufua. Baba,
Kasatabahali shepeleske tebeledia katoi aishetebeliatos kaparata zidahate laliko paratas kateperadias kuve mezeketebelete korabanta katuya elapakoteliga sobragatenia mande parotos kapalato kete le juprakatapiante peluske le groko poroto sopo manda paratos kotope le koshete peredekato lianda parika tope liana mai aketekete peradaba lapakato kore kete le juprakatabayande rato shepelia kato le zuvelia kaparata mesepeledia mantopola katuya endo paruske peliata izakatabalato kepeleskepe. Imeandikwa wafanya watumishi kuwa miali ya moto, nami ninajigeuza kuwa moto kuanzia sasa. Sauti yangu ninaigeuza kuwa moto, sauti yangu ninaibadilisha ianze kusikika Riverside, ianze kusikika Silver Sand nzima katika ulimwengu wa roho. Sauti yangu isikike kwenye madhabahu zote za giza, sauti yangu isikike kwenye madhabahu zote za kiganga, sauti yangu isikike kwenye kila kambi, sauti yangu isikike kwenye kila madhabahu za uharibifu. Ninaiamuru sauti yangu iende mbali, iende mbali. Naikamata Bahari Beach nzima kuanzia sasa, ninaikamata Bahari Beach nzima kuanzia sasa. Na mimi ninatamka chochote kilichokufa, chochote kilichokufa katika mtaa huu, chochote kilichokufa katika mtaa huu, kazi zilizokufa, maisha yaliyokufa, afya zilizokufa, haya ninaamuru kuanzia sasa. Ninashusha malaika kutoka mbinguni, ninaamuru malaika waanze kushuka nyumba kwa nyumba, waanze kushuka mtaa kwa mtaa, waanze kushuka kila kona kwa jina la Yesu. Vitu vilivyokufa, nyumba zilizokufa, kampuni zilizokufa, afya zilizokufa, ninatuma malaika nyumba kwa nyumba, ninatuma malaika nyumba kwa nyumba. Vitu vilivyokufa vianze kuuishwa, vitu vilivyokufa vianze kurudi, afya zilizokufa zianze kurudi. Wale walioua vitu kwenye maisha ya watu, waliopanda umaskini, walikuwa matajiri, wamepandiwa roho ya umaskini, ninaondoa kwa jina la Yesu roho ya umaskini iliyowekwa kama mauti, anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka. Nazungumza na mashetani, nasema na mashetani ya mtaa huu, nasema na mashetani ya maeneo haya, nasema na mashetani. Hakuna shetani atakayestahimili moto huu, hakuna shetani atakayestahimili moto huu. Ninatamka moto, ninatamka moto, ninafunga anga kwa moto, ninafunga ardhi kwa moto. Kila shetani, kila mapepo, kila majini, kila mizimu, kila mauzauza yaliyosimama juu ya maeneo haya, kila majini yaliyosimama kwenye nyumba hizi, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto kwa jina la Yesu, ninatuma moto. Hayo mashetani yaliyosimama yanatesa watu, simama yameweka mauti, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto. Hayo mashetani yaliyosimama kwenye afya za watu, ninatuma moto. Hayo mashetani yaliyosimama kwenye maisha ya watu, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto kwa jina la Yesu. Ninatuma moto, ninatuma moto, nimetuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto nyumba kwa nyumba, ninatuma moto nyumba kwa nyumba, ninatuma moto nyumba kwa nyumba, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto. Vile vilivyokufa ninaamuru vifufuke. Ninafufua hizo nyumba, ninafufua hizo kampuni, ninafufua hayo magari, ninafufua, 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 ninafufua chemichemi za kupata pesa. Ninatuma moto kila uganga uliofanyika, huo uchawi walioutuma, ninatuma moto kwa jina la Yesu. Hiyo familia iliyofungwa, ninatuma moto kwa jina la Yesu. Hiyo familia iliyofungwa, ninatuma moto kwa jina la Yesu. Ninatuma moto, ninatuma moto. Chochote kile walichokiua, chochote kile walichokiua, walichokiua kwenye familia yangu, walichokiua kwenye nyumba yangu, ninatuma moto. Kila majini yaliyotumwa kwa ajili ya kuua, kuua afya, kuua kazi, kuua ndoa, hayashika moto, hayapigwa moto, hayapigwa moto, hayapigwa moto, hayapigwa moto, hayapigwa moto, hayapigwa moto. Madhabahu za kichawi, madhabahu za kiganga, madhabahu za waganga, madhabahu za wachawi waliosimama eneo hili, waliosimama eneo hili, waliokamata sifasendi, ninaziua sasa, ninaua sasa, ninaua sasa, ninaua sasa, ninaua sasa, ninaua sasa. Madhabahu za kichawi zilizo eneo hili ninaamuru ziteketee, ninaamuru.
Simama juu ya familia ya mzee Akalo, hayo mashetani yaliyosimama juu ya watoto wake, yaliyosimama juu ya nyumba yake, juu ya vitu vyake, juu ya utajiri wake, yaliyosimama juu ya afya yake, hayo mashetani kwenye hiyo familia, hayo mashetani pigwa moto, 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 pigwa moto. Huo uchawi kutoka Arusha, huo uchawi kutoka Singida, huo uchawi kutoka Tabora, pigwa moto, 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 pigwa moto.
Moto, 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 moto.
Jina la Yesu, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Huo uganga uliotendeka juu ya maeneo haya, kila uganga, kila uchawi uliofunga maeneo haya, uliofunga ardhi hizi, kuanzia sasa ninaamuru sasa waanze kufunguka, waanze kufunguka. Ninatuma damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu kwenye nyumba zote za mzee huyu, naachilia damu ya Yesu kwenye vitu vyote, kampuni zote, kwenye mambo yote ya mzee huyu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Mikataba yoyote, maagano yoyote yaliyokuwa yamefunga vitu vyao, ninaamuru vifunguke, ninaamuru vifunguke, ninaamuru vifunguke. Endelea kuomba mtu wa Mungu, endelea kufungua hivyo vilivyokufa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunazidi kufufua kila kibali cha mtu asivyostendi. Tunafungua vibali vyao, vile vibali vilivyofungwa vya kazi, vile vibali vya ndoa vilivyofungwa, vibali vya familia vilivyofungwa. Leo tunafufua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tunafufua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila njia zilizokuwa zimefungwa, ili watu wasifanikiwe, ili watu wasipige hatua, ili watu wasifunguliwe, leo tunafungua, leo tunafungua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tunafungua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Chochote kilichokuwa kimezikwa, ambavyo unavijua, ambavyo huvijui, leo tunarudisha, leo tunarudisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, tuma malaika zako nyumba hadi nyumba, tunatuma malaika wa Mungu nyumba hadi nyumba, kile chochote kilichokuwa kimezikwa ili watu wasiendelee, ili watu wasifanikiwe, tunafufua. Malaika wa Mungu, pita nyumba hadi nyumba, pita nyumba hadi nyumba, mtaa hadi mtaa, familia hadi familia, kwa mtoto hadi mtoto, chochote kilichokuwa kijulikani, chochote kilichokuwa kimefungwa kikafunguliwe kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kikafunguliwe kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila biashara iliyokuwa imefungwa, kila kibali, kila kazi, kila kampuni, kila nyumba vilivyokuwa vimefungwa na mwovu shetani, vilivyokuwa vimefungwa na wachawi, vilivyokuwa vimefungwa na mapepo, vilivyokuwa vimefungwa na majini, leo tunafungua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tunarudisha kila kitu kilichokuwa kimeibiwa, tunafungua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Chochote kile ambacho kilichukuliwa na mwovu, kilichukuliwa na majini, kilichukuliwa na mapepo, rudisha. Ninakutamkia ewe shetani usiyekuwa na mamlaka, ninakutamkia ewe shetani wa mtaa huu, chochote ulichokuwa umekiiba leo unarudisha, leo unarudisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, unarudisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tunarudisha, tunafufua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ewe mganga wa kienyeji, ewe madhabahu ya kichawi ya familia, ewe madhabahu ya kichawi ya familia, uliosimamia watoto wasiendelee, uliosimamia familia isiendelee, leo ninakushusha kwa moto, leo ninakushusha kwa moto, leo ninakushusha kwa moto. Kila madhabahu ya kichawi ya familia, kila madhabahu ya kichawi ya familia, kila madhabahu ya kiganga, leo ninawashusha kwa moto, leo ninawashusha kwa moto, leo ninawashusha kwa moto.
Jesus name.
Hamna
Labasatapa. Hebu sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Sema kila uganga, uchawi uliofunga maisha yetu, sema kuanzia leo, kuanzia leo, kila mganga ama mchawi aliyeua vitu kwenye maisha yangu, aliyeua vitu kwenye maisha yangu, mganga yoyote, mchawi yoyote aliyeua vitu kwenye maisha yetu, sema ninapiga moto, piga moto madhabahu yake, napiga moto madhabahu yake.
Kila uganga, uchawi uliofunga maisha yetu, kuanzia leo, kuanzia leo, we mganga, we mchawi aliyeua kwenye maisha yangu, aliyeua vitu kwenye maisha yangu, mchawi yeyote aliyeua vitu, napiga moto, ninapiga moto madhabahu yake, ninapiga moto madhabahu yake, mganga yeyote aliyefunga mtaa huu, mganga yeyote aliyefunga nyumba hii, aliyemfunga mzee, aliyefunga familia yake, aliyefunga familia yangu, aliyefunga majirani zangu,
Mganga yoyote aliyemfunga mtaa huu, mganga yoyote aliyefunga nyumba hizi, aliyemfunga mzee Akalo, aliyefunga familia yake, aliyefunga familia yangu, aliyefunga majirani zangu, sema mchawi yoyote, mchawi yoyote, tunampiga moto, tunampiga moto, tunampiga moto, tunampiga moto,
mchawi yeyote, ninapiga moto, ninapiga moto, ninapiga moto,
Kazi, achia afya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia chote, achia vyote, achia vyote ulivyovimeza, achia vyote ulivyochukua kwenye maisha ya watu, achia vyote ulivyochukua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Achia kazi, achia afya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia chote, achia vyote, achia vyote ulivyovimeza, achia vyote ulivyochukua kwa maisha ya watu, achia vyote ulivyochukua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Endelea kufufua, endelea kufufua, endelea kufufua. Fufua vitu vilivyokufa, fufua vitu vilivyokufa, hizo kazi zilizokufa, mambo yaliyokufa kwenye maisha yako, mambo yaliyokufa kwenye mtaa huu, mambo yaliyokufa kwenye familia yako. Unashangaa ni ndoa haziendi, unashangaa kuna vitu haviendi. Endelea kufufua kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaendelea kufufua kila kazi ya mtaa huu, kila kazi ya vijana huu umefungwa, wewe walevi, wewe wavuta bangi, wewe wavuta sigara, kila shetani aliyefunga vijana wa mtaa huu, leo ninakutangazia kwa jina la mamlaka, jina la Yesu Kristo, una mamlaka kwa vijana wa mtaa huu. Leo tunawafufua, leo tunatangaza ufufuo katika afya zao, tunatangaza ufufuo katika maisha yao. Ulitaka wafe katika ulevi, ulitaka wafe katika bangi, ulitaka wafe kwa kuvuta sigara. Leo tunawarudisha, leo tunawafufua. Waachie kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, waachie kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila kijana wa mtaa huu, kila binti wa mtaa huu, leo tunamrudisha, leo tunamrudisha, leo tunafufua tumaini jipya katika mioyo yao, leo tunafufua tumaini jipya katika mioyo yao, leo tunamfufua Yesu katika mioyo yao. Fufuka ewe binti wa mtaa huu, fufuka ewe kijana wa mtaa huu. Yesu anatenda kwa ajili yao, Mungu anawarejesha tena, Yesu anawafufua tena. Leo tunawafufua, leo tunawafufua, hakuna mchawi atayeshika tena. Tunatangaza katika ulimwengu wa roho, tunatangaza katika ulimwengu wa roho. Ewe chawi uliyeshikilia vijana wa mtaa huu, ewe pepo uliyeshikilia vijana wa mtaa huu, leo ninakupiga, leo ninakupiga, leo ninakupiga kwa moto. Achia vijana wa mtaa huu, achia vijana wa mtaa huu, achia watoto wa mtaa huu. Waliumbwa kwa kupendeza, waliumbwa kwa kupendeza. Nami leo ninakushusha, nami leo ninakushusha. Ewe shetani usiyekuwa na mamlaka, tumepewa mamlaka kukuua.
Ninafukuza kila roho za kichawi, nafukuza kila roho za ulevi, nafukuza kila roho za uvutaji sigara, uvutaji bangi katika maeneo haya. Ninaamuru kwa jina Yesu, mashetani aliyovaa watu wanajifanyia vitendo ambavyo si sahihi. Mashetani aliyovaa watu wanajizuru kwa kujaribu mapafu. Ninaamuru kuanzia sasa, hayo maroho ya kuzimu, hayo maroho ya kiganga, hayo maroho ya kichawi yaliyotumwa kufunga maisha ya vijana, yaliyotumwa kuharibu future ya vijana, haya kuanzia sasa ninaamuru mtaa ufunguke, ninaamuru nuru ya mtaa irejee, ninaamuru nuru ya mtaa irejee, ninaamuru nuru ya mtaa urejee, ninaamuru nuru ya mtaa irejee, ninaamuru nuru ya mtaa urejee kwa jina la Yesu. Hizo roho za ulevi ninaziondoa kwenye mtaa wangu, ninaziondoa kwenye eneo langu. Hizo roho chafu, hizo roho za uovu, hizo roho za uovu, hizo roho za uanisi naziondoa kwenye mtaa wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatangazia majini, natangazia mashetani, natangazia mizimu, natangazia majini, jini Maimuna, jini Subiani, jini Sharifu, majini yote yaliyokaa kwenye mitaa hii, yaliyokaa kutesa watu, yaliyokaa kufunga watu, jini Subiani, jini Anzula, waliokaa kutesa watu, kwa jina Yesu, majini yote, majini ya baharini, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto. Hayo majini yaliyovaa vijana, hayo majini yaliyovaa mabinti, mabinti hawaeleweki, yaliyoleta roho ya umalaya katika mtaa huu, yaliyoleta roho ya uzinzi katika maeneo haya, ninaamuru kwa jina Yesu, haya mashetani ninaamuru ondoka, ninaamuru ondoka, ninaamuru ondoka, ninaamuru ondoka. Ninatuma moto nyumba kwa nyumba, ninatuma moto kwa jina Yesu. Hayo mashetani, hayo mashetani yanayozuia watu kulala usiku, yanayowafanya watu wanakosa usingizi, haya natuma moto, natuma moto, natuma moto. Kama kuna yoyote mahali hapa, kama kuna yoyote maeneo haya aliyefuga mashetani, aliyefuga majini yanayotesa watu wengine, haya natuma moto, haya natuma moto, haya natuma moto, haya natuma moto, haya natuma moto. Kama kuna mchawi maeneo haya anayeloga watu, ninatuma moto, ninaamuru Jina la Yesu, ninaunguza hivyo vitu vyake, ninaharibu vitu vyao, ninaharibu madhabahu zao, ninapindua meza zao, ninapindua vitu vyao, ninatamka haribika, ninatamka haribika, hayo matunguli haribika, hayo matunguli haribika. Ninawahamisha wachawi, ninawaondoa wachawi, ninaondoa majini yaliyokuwa yamekaa kwenye manyumba, yaliyokuwa yamekaa kwenye vyumba, kwa jina la Yesu. Kila mapoza yaliyokuwa yametumwa kama mauti kwa kupitia majini, hayaondoka, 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 hayaondoka. Maeneo ya mzee huyu, natamka yawake moto, natamka iwe moto, natamka iwe moto, natamka iwe moto. Kama kuna roho ya uchawi, kama kuna roho za uganga, kama kuna matunguli yalichimbiwa chini, kama kuna ilizi zilichimbiwa chini, natuma malaika anza kuzifukua, natuma malaika anza kuzifukua, anza kuzifukua hizo ilizi, anza kuzifukua hizo ilizi, anza kuzifukua hizo ilizi. Kuna wengine wametumiwa wadudu wa kichawi, panya wa kichawi, kenge wa kichawi, wapo kwenye nyumba zao. Ninaamuru kwa jina la Yesu, hiyo roho iliyotumwa inaua vitu, imeua skrini, inaua TV, inaua friji, inaua vitu, inaua biashara, inaua miradi, inaua maono, inaua kazi, inaua kampuni, inaua nyumba. Hiyo roho iliyotumwa anza kuondoka, anza kuondoka. Ninatuma moto, ninatuma moto, malaika wa moto, malaika wa moto, pita nyumba kwa nyumba, pita frame kwa frame, pita mtaa kwa mtaa, pita nyumba kwa nyumba. Kila chochote kilichoshikilia maisha ya baba huyo, kilichoshikilia maisha ya mama Akalo, hayaondoka, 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 hayaondoka. Majina ya waganga, waganga wa kienyeji waliofunga majina yao, waliofunga majina yao, waliofunga vitu vyao, waliofunga nyota zao, leo ninafufua, leo ninafufua, leo ninafufua, leo ninafufua, leo ninafufua kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu tumalize. Nyosha mikono yako juu tumalize. Listen, leo ilikuwa ni introduction tu. I think kuanzia kesho tutaanza mapema sana maombi ya deep. Tunaendelea na mada fufua. Tunaendelea na topic ya kufufua kuanzia kesho, vitu ambavyo vimekufa. Na baada ya siku 6 hizi, niseme vitu ambavyo vimekufa vitaanza kufanya kazi tena. Nyumba zilizokuwa zimekufa zitaanza kufanya kazi tena. Mambo yaliyokuwa yamekufa kwenye nyumba za watu yataanza kufanya kazi tena. Hata kwenye maisha yako yataanza kufanya kazi tena. Nyosha mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtu huyu aliyekuja jioni ya leo. Anaamini ya kwamba yote yaliyokufa kwake wewe unaweza kuyafufua. Yesu Kristo, ninatamka kwa jina Yesu. Nyosha mikono yako juu, funga macho. Yesu Kristo, ninatamka kwa jina Yesu, kila ambaye vitu vyake vilikuwa vimekufa hapa, kila ambaye vitu vyake vilikuwa vimekufa, anaanzisha biashara zinakufa, anaanzisha safari ya fulani linakufa. Haya, kuanzia sasa ninatamka majini, mapepo, mizimu ya ukoo wake, mizimu ya familia yake iliyomkamata, iliyozika, iliyomzika, iliyozika kizazi, iliyozika ndoa, iliyozika vitu, iliyozika nyumba, iliyozika kampuni, iliyozika afya, kuanzia sasa naamuru achia. Ninaamuru achia. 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 Achia afya. Achia maisha ya mtu huyo. Achia maisha ya dada huyo. Achia kazi ya mtu huyo. Wewe chini. Chini.
Nasema na majini yaliyotumwa kufunga mambo yako, kufunga vitu vyako, kufunga maisha yako. Haya mwachie, haya mwachie, haya mwachie. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Nasema naachilia moto. Mashetani mliomfunga mtu huyu, mashetani mliofunga vitu vyao, mliofunga nyumba yao, mmefunga afya yao, mmefunga watoto wake, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Yoyote aliyefungwa, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwa jina la Yesu. Haya mwachie, haya mwachie, haya mwachie. Achia ufahamu wake, achia moyo wake, achia afya yake, achia, achia. Wewe pepo, wewe jini, wewe jini, wewe jini, jini sharifu, jini sharifu, jini sharifu, jini sharifu, jini sharifu, jini subiani, jini subiani, jini subiani, jini makata, jini maimuna. Haya, achia, mwachie mtu huyo, mwachie mtu huyo. Natuma moto, natuma moto. Yoyote anayesikia sauti hii amefungwa na majini, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto. Wewe jini sharifu, jini, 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 na kutoa kwenye ulimwengu wa majini, na kutoa kwenye ulimwengu wa majini, na kutoa kwenye vifungo vya majini. 1, 2, 3, moto kwa jina Yesu, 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 moto, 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 moto. Mwachie binti huyu, mwachie binti huyu, achia kizazi chake, mwachie, mwachie mtu huyo. Nasema achia maisha yake, achia kizazi chake, achia tumbo lake. Wewe uliyeshika maisha yake, wewe uliyeshika vitu vyake, wewe roho, wewe bibi, na kukamata kwa jina Yesu. Natuma moto, natuma moto, natuma moto. Kila magonjwa mliomwekea, kila vifungo kwenye tumbo lake mlipomwekea, anahisi ana vidonda, kumbe kuna vitu mmevipachika ndani yake. Natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto. Wewe uliyekamata tumbo, natuma moto. Uliyeshika tumbo lake, utamwachia leo, utamwachia leo. Haya mwachie, haya mwachie, haya mwachie, haya mwachie, haya mwachie, mwachie, shike, mwachie, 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 mwachie kwa jina Yesu, mwachie kwa jina Yesu, mwachie kwa jina Yesu. Mwachie. Mwachie kwa jina Yesu, mwachie kwa jina Yesu, mwachie kwa jina Yesu. Hebu wote sema moto, sema moto, sema moto, sema moto, sema moto,
Moto! Moto!
sema moto, sema moto, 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 moto.
Moto! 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 Moto!
Sema aliyefunga jina lake, tunakuchoma moto.
Aliyefunga jina lake, Tunakuchoma moto.
Uliyefunga maisha yake, uliyefunga nyota, uliyefunga nyota, uliyefunga nyota, tunaipokonya, tunaipokonya, Rudisha nyota yake, rudisha nyota yake, rudisha nyota yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Uliyefunga maisha yake, uliyefunga nyota, uliyefunga nyota, uliyefunga nyota, tunaipokonya, tunaipokonya. Rudisha nyota yake, rudisha nyota yake, rudisha nyota yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haya, mwachie, mwachie haraka, mwachie haraka. Wewe, wewe, umenisikia? Haya, mwachie, toka uende, toka uende. Wewe, nasema toka uende, wewe jini. Kwa nini unamtumia mtu huyu?
Yesu, kwa jina la Yesu. Sunday, sogea huko, nataka niombe wote. Sogea huko. Mpaka mstari hapo. Nyosha mikono yako juu. Haya. Ninarudia tena. Nyie mashetani mlioua maisha ya watu hawa, mmemwacha kuwa hai lakini vitu vimekufa. Hamtaki adumu katika ndoa, hamtaki aendelee kimaisha. Ninaamuru mwachie mtu huyo, mwachie mtu huyo. Wewe bibi, mwachie mtu huyo. Ninaachilia moto, ninaachilia moto. Miguu yake mlioifunga iwake moto, kichwani moto, kila kona mwili wake moto. Moto kwa jina Yesu, moto kwa jina Yesu, moto kwa jina Yesu. Utamwacha aolewe, utamwacha afanye biashara, utamwacha aendelee. Wewe, kwa jina la Yesu, natuma moto wa Bwana huko huko, natuma moto wa Bwana huko huko kwa jina la Yesu. Mkamate huyo, mrudishe. Mkamate huyo, mrudishe. Utamwacha aolewe, utamwacha azae. Mrudishe huyo, mrudishe. Nataka niongee na huyu mtu kwa ustaarabu kabisa. Unataka nini kwenye maisha yake wewe? Eh? Unataka nini kwenye maisha yake? Eh? Haya, fungua maisha yake. Kila roho ya uchawi, kila roho ya uchawi iliyotumwa juu ya mtu huyu, iliyotumwa ndani ya binti huyu, roho ya uchawi, uganga kutumiwa kwa jina la Yesu. Hebu wote sema njoo.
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 Sema kila aliyekamata nafsi yake,
Kila aliyekamata nafsi yake, kila aliyemchukua,
kila aliyemchukua, kila aliyemchukua,
kila aliyemchukua,
tunampokonya.
Tunampokonya.
Sema njoo.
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 Sema tunatuma moto.
Tunatuma moto.
Mliko muhifadhi.
Mliko muhifadhi.
Tunatuma moto.
Tunatuma moto.
Mliko muhifadhi.
Mliko muhifadhi.
Sema binti huyu.
Binti huyu.
Tunamrudisha.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema aliyemchukua.
Aliyemchukua.
Wewe.
Wewe.
Uliyechukua nyota yake.
Uliyechukua nyota yake.
Unaitumia dukani.
Unaitumia dukani.
Wewe.
Wewe.
Uliyechukua nyota yake.
Uliyechukua nyota yake.
Unaitumia kwenye biashara.
Unaitumia kwenye biashara.
Sema rudisha.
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 Popote pale.
Popote pale.
Ulipomweka.
Ulipomweka.
Ulipomhifadhi.
Ulipomhifadhi.
Ulipomficha.
Ulipomficha.
Tunamrudisha.
Tunamrudisha.
Sema njoo.
Njoo.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Haya, nakurudisha. Njoo. Haya, wengine nyosha mikono tumalizie. Baba, katika jina la Yesu, kila kilichokufa kuanzia leo ni mwisho. Ninaamuru uhai. Chochote kinachoanza kwake sasa hivi, iwe ni safari ya ndoa, kazi, iwe ni safari ya chochote atakachokianzisha kuanzia leo, ninaamuru uhai. Roho ya mauti toka kwa jina la Yesu. Roho ya mauti, roho ya mauti uliyeua vitu vyake.
Tangu 2013 kuanzia leo ninavifufua. Nafufua kibali, nafufua nyota. Nafufua nyota yake ya mvuto, nafufua nyota yake ya utajiri, nafufua nyota yake ya ndoa, nyota ya kuolewa, nyota ya kuolewa, nyota ya ndoa. Njoo kwa jina la Yesu. Sema nyota ya ndoa, mrudie.
Mrudie.
Nyota ya ndoa iliyochukuliwa na huyo bibi, mrudie kwa jina la Yesu.
Nyota ya ndoa iliyochukuliwa na huyo bibi, mrudie Kwa jina la Yesu.
Tunafungua kibali cha ndoa, kibali cha kazi, kibali cha kazi.
Tunafungua kibali cha ndoa, kibali cha kazi, Kibali cha kazi.
Kuanzia leo, kuanzia leo, tunafungua vilivyokufa, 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 miguu yake iliyokufa, afya yake iliyokufa, miguu yake ya kiroho tunaifungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo, kuanzia leo, tunafungua vilivyokufa, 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 miguu yake iliyokufa, iliyokufa, miguu yake ya kiroho tunaifungua kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu.
Sema miguu yake fufuka, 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 Sema tunakutoa kwa mganga, tunakutoa Bagamoyo, tunakutoa kwa mganga.
Miguu yake fufuka, fufuka, fufuka. Tunakutoa kwa mganga, tunakutoa Bagamoyo, Tunakutoa kwa miguu yake
Sema miguu yake ya utajiri, miguu yake ya ndoa, fufuka, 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 Sema nyota ya miguu, nyota ya kumiliki, nyota ya kutawala, fufuka, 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 fufuka.
miguu yake ya ndoa, fufuka, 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 fufuka. Nyota ya miguu, nyota ya kumiliki, nyota ya kutawala, fufuka, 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 fufuka.
Sema jina lake tunalifufua, aliyolifunga, aliyefunga, jina lake, aliyefunga nafasi yake, ya kazini, aliyefunga cheo chake, anayezuia promotion, aliyefunga promotion.
Jina lake tunalifufua, Aliyefunga, aliyefunga, jina lake, aliyefunga nafasi yake ya kazini, aliyefunga cheo chake, anayezuia promotion, aliyefunga promotion.
Sema kwa jina Yesu, tunakufuta kazi, tunakufuta kazi.
Kwa jina la Yesu, tunakufuta kazi, Tunakufuta kazi.
Wewe uliyefunga, asiongeze cheo, Wewe uliyefunga, asiongeze cheo, asiongeze nafasi, Mwachie sasa, Achia nafasi yake, achia nafasi yake, achia nafasi yake, Kwa jina la Yesu.
Wewe uliyefunga, asiongeze cheo. Wewe uliyefunga, asiongeze cheo, asiongeze nafasi. Mwachie sasa. Achia nafasi yake, Achia nafasi yake, Achia nafasi yake. Kwa jina la Yesu.
Haya, mwachie, mwachie, harakisha, mwachie, harakisha, mwachie, harakisha, mwachie, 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 achia hiyo miguu, achia hiyo miguu, achia hiyo miguu, achia hiyo miguu, achia nafasi yake, mwache aende kwenye ndoa, mwache akapate kazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, chochote kile kilichokufa kwenye maisha ya mtu huyu, malaika wa vita, kuanzia sasa, chochote kile kilichokufa kwa miaka mingi, ninakiita kirudi, ninakiita kirudi. Yoyote aliyemfanyia uchawi, aliyemfanyia uganga, aliyefunga nyota yake tangu kipindi anavua, tangu kipindi yuko kwenye maji, haya ninakufufua, nafufua hiyo nyota kwa jina la Yesu. Ile nyota ya kibali, aliyefunga miguu yako ya rohoni, aliyefunga miguu yako ya rohoni, inaifungua hiyo miguu, inafungua hiyo miguu, inafungua hiyo miguu. Hebu sema miguu yake funguka, sema miguu yake funguka, sema miguu yake funguka, Sema roho ya uganga, roho ya uganga, roho ya uganga, mizimu ya uganga, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, Sema mizimu ya babu, mizimu ya babu inayomfuatilia, mizimu ya babu yake, mwachie, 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 mwachie kwa jina la Yesu.
Miguu yake funguka, miguu yake funguka, miguu yake funguka. Roho ya uganga, roho ya uganga, roho ya uganga, mizimu ya uganga, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Mizimu ya babu, mizimu ya babu inamfuatilia, mizimu ya babu yake, mwachie, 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 mwachie Kwa jina la Yesu.
Sema hatakuwa mganga, sema tunafuta hati ya uganga, sema tunaondoa uganga kwenye maisha yake, Sema roho za uganga, roho za utambuzi hazitomiliki, roho za uchawi Roho za uganga, roho za uganga, kutoka kwa babu, kutoka kwa bibi, simwachie, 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 kwa jina la Yesu.
Hatakuwa mganga. Tunafuta hati ya mganga, tunaondoa uganga kwenye maisha yake. Roho za uganga, roho za utambuzi hazitomiliki, Roho za uganga, roho za uganga, kutoka kwa babu, kutoka kwa bibi, simwachie, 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 Kwa jina la Yesu.
Ninafufua maisha ya mtu huyu. Ninafufua maisha ya mtu huyu. Ninafufua maisha ya mtu huyu. Katika kila kaburi la kiroho lililozika vitu vyake, lililozika maisha yake, lililozika maendeleo yake, lililozika kesho yake, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Milani yake nani? Sema kwa jina la Yesu. Yesu nisaidie, nifungue ufahamu wangu uwe sawa. Sema kila magonjwa, mauzauza hayana nafasi kwenye maisha yangu. Baba, katika jina la Yesu, nyamaza. Ninaamuru kila mauzauza kwa mtoto huyu, yoyote yanayoendelea katika maisha yake kuanzia sasa, ninaamuru wewe uliyekamata akili ya mtoto huyu, wewe uliyekamata ufahamu, wewe usiyetaka mtoto huyu asome, usiyetaka mtoto huyu afike mbali, haya mwachie.